Nam, nitumie nafasi hii kukualika katika Mshikemshike. Mimi ni Akida Kilango. Kikosi cha Taifa Stars Oktoba 15 mwaka huu kitatupa karata yake ya 4 kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025 dhidi ya DR Congo, mchezo ambao umepangwa kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Shirikisho la soka Tanzania TFF linaendelea na maandalizi kuelekea mchezo huo kama inavyoeleza taarifa ya mwandishi wetu Idris Rajabu.
Mara baada ya mchezo wa jana kule DRC Congo na Tanzania wamepoteza mchezo ule kwa bao 1-0. Hapa kinachoendelea ni hamasa za kuelekea katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Oktoba 15. Na unaoona nyuma yangu ni Taifa Stars supporter wakiendelea kuchagiza mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 15 Oktoba.
Taifa Stars imekuwa na tabia ya kufuzu katika miaka ya karibuni katika AFCON. Tulikuwa kwenye AFCON pale Misri, lakini tulikuwa kwenye AFCON Ivory Coast, na sasa tunaisaka nafasi ya kucheza AFCON ya 2025 pale Morocco. Jambo hili ni letu sote, jambo hili si la mtu mmoja. Jambo hili maana yake ni kwamba unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia bendera ya Tanzania ambayo kufanya vizuri kwa Taifa Stars maana yake ni kwamba bendera ya taifa inaendelea kupepea vyema. Katika mchezo huo wa Jumanne ambao utachezwa saa 10 za jioni, viingilio vimewekwa rafiki kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kwenda kutazama mchezo huo dhidi ya DR Congo. Viingilio vitakuwa shilingi 2000 katika maeneo yote ya mzunguko ambako ndio kunabeba mashabiki wengi zaidi. Utaona kwamba tumezingatia katika eneo hilo kwa sababu ndilo eneo linabeba mashabiki wengi zaidi, ukiacha maeneo mengine ambayo yanabeba mashabiki wachache, ambako hata hivyo kiingilio cha juu ni shilingi 5,000 ambako ni VIP B pamoja na VIP C. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo ni viingilio rafiki. Twende tukawasupport nyota wetu ambao wanapambana kwa ajili ya taifa, wanapambana kwa ajili ya bendera ya Tanzania.
Umeweza kumsikia Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, lakini pia mashabiki hao wakizungumzia hamasa hiyo kuelekea katika mchezo wa Oktoba 15 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kwa uwezo walioonyesha wachezaji wetu, tunakuja kwenye mchezo wa nyumbani, mchezo ambao unahitaji mashabiki kuwapa support wachezaji wetu. Tujitokeze kwa wingi. Kiingilio cha shilingi 2000 ni kiingilio halisi ambacho kila Mtanzania anaweza kumudu. Tujitokeze Benjamin Mkapa kuwapa support wachezaji wetu.
Tuwapongeze sana chama cha mpira, wamekiweka kiingilio rafiki ambao mimi naamini kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje kukimudu. Lakini niwaambie tu ombi moja Tanzania, Mtanzania ukiwa na 10,000 maana yake una uwezo wa kuingia Tanzania wenzako watano. Huna sababu ya kusita, una sababu ya kumsaidia Mtanzania mwenzako. Mwambie twendeni tukaunge mkono timu yetu ya taifa nini ya Tanzania.
Mechi ya Jumanne sio ya kukosa, tunapaswa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunashinda mchezo. Tanzania jambo letu liwe ni moja, twende tukaanikize ushindi, twende tukapambane, twende tukape support wachezaji wetu wote ili tupate ushindi.
Ikiwa kiingilio kimetajwa tayari shilingi 2000 tu kwa Mtanzania kuelekea Oktoba 15 katika mchezo wa marudiano wa DRC Congo pamoja na Tanzania, mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON 2027. Mashabiki wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Kikosi cha Taifa Stars kimerejea nchini alfajiri ya leo kikitokea Kinshasa ambapo kimepoteza kwa bao 1-0 mbele ya wenyeji wao DR Congo. Na upande wa mara baada ya kuwasili, kikosi hicho kimeelekea kambini moja kwa moja kujiandaa na mechi yake ya marudiano itakayopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya mechi hiyo, Tanzania itasalia na michezo mingine dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao utapigwa Addis Ababa, lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni dhidi ya Guinea utakaopigwa hapa Dar es Salaam, na mechi zote hizo zitapigwa itakuwa ni mwezi Novemba mwaka huu. Naam, na mara baada ya kutazama kile ambacho kimetokea kwa upande wa Stars katika matokeo katika mechi hizo mbili, na sasa moja kwa moja tunakuja kuangalia takwimu kadhaa ambazo tumeweza kukuandalia hapa ni kuhusiana na matokeo ambayo Stars, mwenendo wa Taifa Stars ambao matokeo ameyapata mpaka sasa katika kundi H.
Kwa michezo iliyopigwa nyumbani ilianza kukipiga dhidi ya Ethiopia na kupoteza kwa mabao na mchezo huo ukamalizika kwa sare ya 0-0, kwa suluhu ya 0-0, lakini ikiwa ugenini ilikipiga dhidi ya Guinea na kupata ushindi wa mabao 2-1. Utakumbuka mchezo huu ulichezwa pale Ivory Coast, Tanzania ikapata ushindi wa mabao 2-1. Lakini mchezo dhidi ya DR Congo umechezwa jana na Tanzania imepoteza kwa bao 1-0. Lakini michezo inayofuata ni mchezo huo wa Jumanne dhidi ya DR Congo utakaopigwa saa 10 jioni dimba la Benjamin Mkapa. Lakini baadaye watakuwa na mchezo dhidi ya Ethiopia utakaopigwa ugenini, na baada ya hapo mchezo wa mwisho kabisa utakuwa ni mchezo dhidi ya Guinea ambapo Tanzania itakuwa ipo nyumbani. Kwa hiyo hiyo itakuwa ndio ratiba kwa upande wa Stars kwa michezo inayofuata. Lakini kwa upande wa kundi, hali ya msimamo iko vipi mpaka sasa? DR Congo ndio vinara, wamecheza michezo mitatu, wameshinda michezo mitatu, hawajapata sare katika mchezo wote ule wala kupoteza, hawajapoteza katika mchezo hata mmoja. Idadi ya mabao waliofunga ni mabao 4 mpaka sasa. Hawajaruhusu goli hata moja. Idadi ya mabao walionayo ni mabao 4, alama ni 9. Kwa upande wa Tanzania, michezo mitatu, ushindi mchezo mmoja dhidi ya Guinea, imetoka sare katika mchezo mmoja dhidi ya Ethiopia na kupoteza dhidi ya DR Congo. Idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa ni 2-2, kwa inakuwa ni 0, alama ni 4. Wakati Ethiopia yenyewe wanashika nafasi ya tatu katika kundi H wakiwa na alama 1 ambayo walipata katika mchezo waliokipiga dhidi ya Tanzania, na ndio alama pekee ambayo mpaka sasa wanayo katika kundi H. Lakini kwa upande wa Guinea wenyewe wanashika mkia katika kundi hili wakiwa wamepoteza katika michezo yao miwili dhidi ya DR Congo na dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo wanashika mkia wakiwa wanashika nafasi ya 4, na kama unavyoona hapo hawana alama hata moja. Lakini kuhusiana na hiki ambacho kimetokea na kile ambacho tunatarajia kukiona kikitokea siku chache zijazo, kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii tulikuwekea swali ambalo lilikuwa likihusu kile ambacho Stars watakifanya. Lilikuwa lauliza ni kipi Taifa Stars inapaswa kuongeza ili kupata matokeo chanya kwenye mechi ya marudiano dhidi ya DR Congo, mchezo ambao utapigwa kwa Mkapa. Swali lilikuwa ni hilo, lakini tutazame sasa kile ambacho umetuandikia kupitia katika akaunti yetu ya Facebook. Huyu ni Chata Black TZ anasema kwanza vijana wetu watulize pressure na wasahau matokeo ya mechi ya jana. Hii mechi waichukulie kama mechi nyingine tu, hakuna haja ya kuipania sana kwa sababu wenzetu Kongo wana wachezaji wa madaraja ya juu zaidi yetu. Kwa hiyo nasi wa Tanzania tujitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu. Lakini Joseph Mark anasema benchi la ufundi lianze lilipoishia. Jana walikuwa na gemu nzuri sana, wangeongeza ufanisi hasa eneo la kiungo. All in all, AFCON ni lazima. Lakini Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro anasema wanachopaswa kuongeza Stars mechi ya marudiano ni kujituma mara mbili zaidi ya mechi ya jana na kuongeza umakini, maana wote tuliona jinsi wachezaji wetu walivyojituma. Mechi ya marudiano wanapaswa kufanya zaidi ya walichokifanya jana ili kupata matokeo chanya. Hayo ni maoni ambayo tumeyapata kupitia katika akaunti yetu ya Facebook. Lakini Instagram ni kitu gani ambacho umetuandikia? Johasto anasema ni nidhamu bora katika kushambulia, hasa tukipora mpira wachezaji waongeze kasi na kuwepo na ufanisi zaidi wa kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kingine lazima umakini uongezeke kwa kuwa Kongo wana wachezaji bora ambao wana uzoefu mkubwa, hivyo kuto kujituma kiasi unaweza kutogharimu. Lakini Mustafa huyu ni Mustafa Santala tu. Kwanza kabisa kutumia nafasi chache ambazo tutazipata, na kingine Watanzania tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa kuisapoti Taifa Stars. Hiyo ndiyo timu yetu ya taifa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Lakini huyu ni Sparoka Simba anasema tukishambulia tushambulie kama timu na tukikaba tukabe kama timu. Jana ile nafasi aliyoipata Samatta angewaangalia wenzake tungepata kitu. Hayo ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika upande wa Instagram. Lakini tuelekee sasa katika upande wa X, zamani Twitter. Huyu ni comment ya kwanza kabisa, huyu ni Mwasiria anasema ni motivation kwa wachezaji na hamasa kwa mashabiki ndo vitu ambavyo vinapaswa kuongezeka ili kupata matokeo katika mchezo ujao. Lakini Geoffrey anasema makini zaidi na uthubutu. Mechi iliyopita walipaki basi sana, mechi ya marudiano inabidi tufunguke, tushambulie, matokeo yanaweza kuwa mazuri. Lakini Warioba Wambura anasema safu ya ulinzi ya DRC Congo iko hovyo sana, Inonga na pacha wake wanafanya makosa mengi sana.
ambayo mshambuliaji akiwa makini anapata goli. Hizo ndizo comment ambazo umeweza kutuandikia kupitia katika akaunti yetu ama akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Siku chache zilizopita tuliripoti juu ya taarifa ya kuwepo kwa tetesi za Kagera Sugar kumfuta kazi aliyekuwa kocha wao Paul Nkata, taarifa ambayo ilikanushwa. Lakini kufahamishi leo kupitia hapa katika Mshikemshike, uongozi wa Kagera Sugar Wanasupa Nkurukumbi utatangaza benchi la ufundi hivi karibuni kufuatia kuachana na baadhi ya makocha wake kwenye benchi la ufundi wakiongozwa na kocha Paul Nkata. Na tuungane sasa na mwandishi wetu Benson Eustace kwa undani wa taarifa hiyo.
Uongozi wa klabu ya Kagera Sugar umesema kuwa umefikia maamuzi hayo kutokana na mwenendo wa kikosi hiki kutokuwa mzuri na wa kuridhisha katika msimamo wa ligi kuu 2024-2025.
Kutokana na matokeo ambayo tumeyapata kwa mechi ambazo tumecheza mechi 7, kwa hiyo tumechukua maamuzi ya pamoja kwa makubaliano ya makocha na sisi viongozi wa klabu, kwa maana ya kwamba tumeamua kuwapumzisha na tunafikiria kutafuta kocha mwingine. Sababu ni muda mfupi, lakini pia ni kutokana na mwenendo, sababu ukiangalia tuna mechi 7, tuna pointi 4. Mechi 7 ni sawa na pointi 21. So tumekusanya pointi 4 kwetu, tumeona kutokana na malengo ya klabu, tumeona hatuwezi kwenda kama tukiendelea hivi hatutafikia malengo ambayo tumejiwekea.
Afisa habari wa klabu ya Kagera Sugar amesema kuwa kuanzia sasa watatangaza makocha wapya ambao wataongoza kikosi cha Kagera Sugar.
Kama uongozi na wachezaji tumejipanga tayari, tumeanza maandalizi ya kuelekea mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC, lakini muda wote kuanzia sasa tutatambulisha kocha ambaye tutakuwa naye kuelekea michezo yetu inayofuata, na niwasihi tu mashabiki na wapenzi waendelee kukaa karibu na social network zetu kwa ajili ya kupata taarifa kuanzia muda wote kutoka sasa.
Licha ya klabu ya Kagera Sugar kupoteza michezo mitano, kusale mchezo mmoja na kufunga mchezo mmoja, wanaendelea kujipa matumaini kuwa watapambana hadi kieleweke. Benson Eustace, Azam Sports, Misenyi, Kagera.
Mara baada ya kupata ripoti hiyo kutoka kwa mwenzetu Benson Eustace ambaye aliifuatilia kwa kina kuhusiana na lile ambalo limetokea kwa kocha Paul Nkata, lakini pia benchi zima la ufundi la Kagera Sugar. Tutazame sasa orodha ya makocha ambao mpaka sasa wameshafutwa kazi katika vilabu ambavyo wanahudumu. Wa kwanza kabisa alikuwa ni kocha wa Ken Gold Fikirini Elias ambaye yeye kibarua chake kiliota nyasi ilikuwa ni mwezi Septemba, lakini aliyemfuatia alikuwa ni Yusuf Dabu, alikuwa akiwa matajiri wa Chamazi Azam FC, naye pia kibarua chake kiliota nyasi ilikuwa ni mwezi Septemba mara baada ya kutokea makubaliano ya pande zote mbili baina yake yeye na uongozi wa matajiri wa Chamazi. Lakini David Ouma alikuwa akiwanoa wana Mangush Coastal Union, naye pia kibarua chake kiliota nyasi ilikuwa ni mwezi Agosti na nafasi yake ikachukuliwa na Joseph Lazaro. Lakini kocha ambaye kwa siku za nyuma kama ulifuatilia Mshikemshike tulimwekea alama ya kuuliza alikuwa ni Paul Nkata, na hatimaye mwezi Oktoba taarifa rasmi ambayo imetolewa na klabu usiku wa jana ni kwamba ameachana na kocha huyu, na kama ulivyosikia ripoti ya Benson Eustace imeeleza kwamba watatangaza benchi jipya la ufundi siku chache zijazo. Lakini huwezi jua, yawezekana bado katika orodha ambayo umetoka kuiona hapa, yawezekana kuna wengine ambao watafuata hapa. Endelea kufuatilia Azam TV ili kuweza kujua hilo. Lakini pia tukukumbushe, kwa kumiliki kisimbuzi cha Azam TV unayo nafasi ya kufuatilia mengi ambayo yanaonekana kupitia kisimbuzi chako, ambapo kesho kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV utaweza kushuhudia ligi ya mpira wa kikapu Dar es Salaam DB, ambapo vijana watakipiga dhidi ya Outsiders. Mchezo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 3, lakini Australia wenyewe watakipiga dhidi ya Dar City, mchezo ukiwa ni saa 1:30 usiku, na wenyewe pia utaonyeshwa mubashara kupitia Azam TV channel ya Azam Sports 3. Endelea kutazama Mshikemshike, bado upo nami Akida Kilango. Mkufunzi mpya wa Las Palmas Diego Martinez ana matumaini makubwa na timu hiyo kufanya vyema kwenye michezo 29 iliyosalia katika ligi kuu ya Hispania La Liga katika msimu huu wa 2024-2025, ligi ambayo naishuhudia pia mubashara kupitia hapa Azam TV. Taarifa zaidi na Ali Njovu.
Martinez mwenye umri wa miaka 43 amesema bado kuna michezo 29 ambayo inaweza kubadilisha hali ya timu kwa sasa, huku akijitahidi kuanza kurudisha morali ndani ya wachezaji kwa lengo la kurejesha ushindani ndani ya kikosi hicho. Martinez enzi zake za uchezaji amewahi kuzitumikia Granada na RCD Espanyol, hivyo ana uzoefu mkubwa ndani ya La Liga kama mchezaji, na alipokuwa kocha amewahi kuiongoza Granada CF katika robo ya fainali ya michuano ya Europa msimu wa mwaka 2020-2021 na kuwa timu ya saba kutoka Hispania kufika ndani ya hatua hiyo. Martinez amesaini mkataba wa mwaka mmoja mpaka Juni mwaka 2025 kuchukua nafasi ya kocha Luis Miguel Carrion aliyedumu ndani ya miamba hiyo kwenye michezo 9 pekee msimu huu mwaka 2024-2025. Las Palmas inashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa La Liga na katika michezo 9 imetoka sare michezo mitatu na kupoteza michezo 6, na mchezo unaofuata watapambana na Valencia Oktoba 21 mwaka huu.
Naam, tukiendelea kutazama mshike mshike, kikosi cha matajiri wa jiji Azam FC kinaendelea kujifua katika viunga vya Azam Complex Chamazi kujiandaa na mechi zake zijazo za ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Azam FC Oktoba 18 mwaka huu watakuwa kibaruani jijini Mbeya kucheza na wenyeji wao Tanzania Prisons kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Leo jioni kikosi hicho chini ya kocha mkuu Rachid Taoussi kimefanya mazoezi katika uwanja wa nyasi asilia uliopo pembezoni mwa uwanja wake mkubwa. Kocha Taoussi anasema kwa mwenendo wao kwenye ligi bado wapo katika sehemu salama.
I don't see only the result. The result is important, but I see what, why, and what the players do in the game. They improve game by game.
Binafsi siangalii matokeo tu, huwa natazama kile ambacho wachezaji wanakifanya mchezoni.
They improve game. Because when we start, you have
Wanaimarika siku hadi siku, kwa sababu tumeanza kucheza mechi 6 na tumeshinda mechi 3.
already playing 6 games. You have winning 3, you have draw 2, you have losing only 1.
Tumepata sare 2 na kupoteza mechi 1. Hivyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa kuanzia.
So it's good. It's good for us, for our start.
Utakumbuka tulianza mazoezi tukiwa hatujakamilika.
We start with because in the first they are coming
Baadhi ya wachezaji wetu walikuwa kwenye majukumu ya kitaifa na kupata sare mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili tulikamilika na tukapata ushindi.
later. We have played only 4, 5 because we have session, because we have waiting for the international period, 7 days.
Tukaja tukapoteza mechi na Simba ambayo bila shaka tulicheza vizuri. Sare mara ushindi ni sehemu ya mchezo.
And the first game we have no draw, but we have the team already complete.
Hatujamaliza bado kujiandaa, tuna kama mwezi mmoja hivi na tumeridhishwa na namna tunavyokwenda. Tunapambana sana kupata ushindi kwa sababu ushindi wetu utachagizwa na kufanyia kazi eneo la umaliziaji, maana sio mbaya sana, lakini tunapaswa kujiboresha.
But in the second game, we are complete. We are winning, we see. And after
Na hii ni kwa wachezaji wote, maana mpira wa kisasa kila mtu anapaswa kufunga.
we are winning against Union. After.
Uongozi wa Coastal Union umeamua kuuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kama uwanja wake wa nyumbani kwa mechi zinazofuata katika ligi kuu ya NBC. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na Coastal Union, imethibitisha juu ya uamuzi huo. Awali Coastal Union ilichagua uwanja wa KMC Complex wakati huu ambapo uwanja wake wa CCM Mkwakwani ukiwa unaendelea na maboresho. Na tutaungana naye hapo baadaye atakapokuwa tayari ili kuweza kuzifahamu sasa ni zipi sababu hasa ambazo ziliwafanya wachague kuelekea jijini Arusha na kuchagua dimba la Sheikh Amri Abeid kama uwanja wao wa nyumbani. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, wakati michezo ya ligi kuu NBC ikiwa imesimama kupisha mechi za kimataifa za FIFA, Walima Zabibu Dodoma Jiji FC wanatumia fursa hiyo kuimarisha kikosi chao pamoja na maandalizi ya mchezo ujao dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union.
Misuli moto.
George Mbara amehudhuria mazoezi ya Walima Zabibu hao na kututumia taarifa ifuatayo.
Vijana wa Dodoma Jiji wakipasha misuli moto baada ya kurejea kutoka mapumziko mafupi, huku kocha msaidizi Nizar Halfani akisema mapumziko ya ligi waliyoyapata yanawapa wigo wa kujinoa kabla ya kuwavaa Coastal Union.
Tulipata break ya siku kadhaa na tuliwapa wachezaji mapumziko ya siku kama 3-4 hivi, na tumerudi kuendelea na mazoezi. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipoachia. Mechi ya mwisho tulishinda, kwa hiyo na mechi inayofuata tunaenda kucheza ugenini. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda kucheza mechi inayofuata na Coastal Union.
Nizar anasema michezo 7 aliyoshuka dimbani mpaka sasa bado haijawaharibia malengo.
Tathmini inaenda vizuri mpaka sasa hivi kwa sababu ukiangalia hatuko vibaya na mwenendo wa ligi na timu yetu jinsi inavyoenda inaenda vizuri. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Allah na bidii tunayoifanya na juhudi zetu na jinsi wachezaji wanavyopambana, malengo yetu tutayafikia.
Hata hivyo, kikosi kinakabiliwa na majeruhi kadhaa ambao afya zao zinazidi kuimarika.
Ajibu alipata majeraha siku ya mechi na nani na Simba. Kwa mpaka sasa hivi bado hajarecover, lakini baada ya siku mbili tatu hizi naamini atarudi, kwa sababu mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, na tulikuwa na captain na yeye ameanza mazoezi mepesi, amesharudi mazoezini. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, hatuna majeruhi wengi, na kuna nani Mwatelema naye alipata majeruhi, na yeye tunaamini siku mbili tatu hizi pia naye atarudi kwenye mazoezi.
Matajiri wa Zabibu wameshashuka dimbani mara 7 wakikusanya alama 9 kibindoni zinazoweka kwenye nafasi ya 6 katika jedwali la msimamo wa ligi kuu msimu huu. George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Fountain Gate FC ipo mawindoni kwa kabili Kino Boys KMC FC ya jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Mwandishi wetu Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Timu ya Fountain Gate FC inaendelea kujinoa kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya KMC, na tunapata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa timu ya Fountain Gate FC Isa Mbuzi kutueleza kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo.
Tumerejea kwenye uwanja wa mazoezi mara baada ya mapumziko yale ya siku 5, na kinachoendelea kwa sasa ni kurejesha utimamu wa wachezaji kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 20 dhidi ya KMC. Huu ni mchezo muhimu sana kwetu sisi kwa sababu tunataka kujiponya yale makovu na majeraha ambayo tulijeruhiwa tarehe mosi ya mwezi huu pale kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo KMC wanakuja siku mbaya zaidi, yani wanakuja kwenye tarehe ambazo ni mbaya zaidi, tarehe hatari ambazo kwa wao ni lazima wajipange maradufu kama wataweza kujipanga maradufu kama ambavyo sisi tumejipanga, kwa sababu tunahitaji kuwafurahisha mashabiki wetu, tunazihitaji hizo alama tatu kwa gharama yoyote ile ya dakika 90 uwanjani. Nimesikia tambo za afisa habari wao akijinasibu akiona kwamba wao wana kila sababu ya kushinda huu mchezo. Mimi niwaambie tu ndugu zangu KMC, ushindi Tanzanite kwa raha ni mgumu sana kama kuubomoa mlima wa Tanzanite kwa raha wenyewe. Wao kufungwa ni jambo la kawaida, na wana kila sababu ya kupoteza kwenye huo mchezo, na wana kila sababu ya kuturuhusu sisi tufunge mabao yetu matatu, manne mpaka matano, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo tunao.
Tunajiandaa vizuri kama hivi unavyotuona, na tunajiandaa kumkabili yeyote anayekuja mbele yetu. Game iliyopita tulipoteza na tunajua ugumu wa mechi inayokuja, ila tupo nyumbani na ligi ya sasa hivi ni ngumu sana, haijalishi upo nyumbani au kwa wewe, unaweza ukapoteza kokote na unaweza ukashinda kokote. Kwa hiyo sisi tunachowaomba wana Manyara waje kwa wingi kutusapoti, inshallah tuna imani tutapata ushindi katika uwanja wetu wa nyumbani.
We are preparing seriously. We know the game against KMC is going to be a very tough one, and we lost away and we are coming back home to play. So we are doing everything possible, working so hard to make sure we get a 3 points at home. And we are showing our fans that we're going to put in our best to get a 3 points at home.
Dakika 90 ndizo zitakazoamua nani ataondoka na alama tatu muhimu. Fountain Gate FC watakuwa hapa nyumbani kuikaribisha KMC. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Kikosi cha Mashujaa chenye maskani yake Kigoma kinaendelea na kambi ya maandalizi jijini Dar es Salaam. Hadi sasa tayari kikosi hicho kina wiki mbili za kujifua kujiwinda na michezo yake ijayo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Katika msimu huu Mashujaa ni miongoni mwa timu ambazo zimepoteza mchezo mmoja tu katika msimu huu, wakishinda michezo miwili na kutoka sare katika michezo mitatu. Wako katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama zao 9.
Mechi inayofuata tunacheza na Ken Gold ambaye ni tarehe 26, na mechi inayofuata tutacheza na Simba tarehe 29 baada ya mechi ya Ken Gold. Timu inafanya maandalizi kwa hapa Dar es Salaam, itakuwepo kwa muda wa wiki 2, na leo tuko siku ya 4 ambazo tulikuwa tuko bichi. Section ya bichi mwisho wake leo, kuanzia Jumatatu tutakuwa na program ya gym. Tutafanya gym siku kadhaa, then baada ya hapo tutakuwa na mechi ya kirafiki 2-3 kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo. Then baada ya mechi 2-3 tutafanya safari kuelekea Kigoma kwa ajili ya mechi yetu na Ken Gold.
Mchezaji wa zamani wa klabu ya Lipuli, Tukuyu Stars na Tanzania Prisons, Daudi Kufakunoga amefariki dunia jana katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Mwili wake utaagwa kesho saa 4 asubuhi tayari kwa safari ya kuelekea Iringa kwa ajili ya mazishi. Kufakunoga atakumbukwa kwa umahiri wake wa kumudu kucheza nafasi ya ulinzi na alikuwa na mchango mkubwa kwenye kuipandisha Tanzania Prisons ligi kuu mwaka 1995. Hassan Mvula amezungumza na mtoto wa marehemu pamoja na wadau wengine kuhusiana na msiba huo.
Kuanzia wiki iliyopita, yani kama tarehe 26 mwezi uliopita, alikuwa asumbuliwa na pressure. Kwa hiyo kuna dawa zake akawa anatumia hivyo. Lakini ghafla sasa ikawa inamsumbua zaidi, anaishiwa nguvu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukamleta hospitali, akawa anawekewa drips na sukari pia iko ipo chini kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo imekuwa ghafla tu yani. Lakini matatizo kubwa iko tatizo la pressure. Kesho mida ya mchana ndo tunamsafirisha kuelekea Iringa, ambapo ndo nyumbani Mangalali Iringa. Kwa ndo taratibu zipo hivyo.
Namfahamu marehemu Daudi Kufakunoga, tulikutana naye kwenye timu ya mkoa, yeye akitoka Tukuyu Stars, mimi nikitoka Tiger ya Tunduma kipindi hicho. Nadhani ilikuwa ni mwaka 93. Tulikutana naye na tukaweka kambi katika chuo cha magereza Rwanda Mbeya, tukiwa tumechaguliwa wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Basi tukawa mashindano ya Taifa Cup yalikuwa yanafanyika Dar es Salaam. Wakati tuko kwenye mazoezi ya timu ya mkoa wa Mbeya, kocha ambaye alikuwa anatufundisha katika ile timu alikuwa anaitwa Hassan Mlilo, ambaye yeye ndio alikuwa kocha wa Tanzania Prison kipindi hicho. Wakati tuko kwenye mazoezi, Hassan Mlilo alitufuata mimi na Daudi akasema anaomba tujiunge na timu ya Tanzania Prisons ili tuweze kuongeza nguvu ili timu iweze kupanda. Basi.
Daudi Kufakunoga namkumbuka kwa sababu yule bwana nilianza kumsikia muda mrefu, lakini baada ya kuhamia Mbeya ilipigwa mechi moja pale uwanja Sokoine kati ya Simba na Tanzania Prison. Simba walivunja mechi. Simba walivunja mechi kwa sababu Prison ilikuwa na watu mahiri kama Daudi Kufakunoga kwa upande wake kulia alikuwa kamatiki, hakuna ruksa kupita.
Ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kabla tujaelekea katika mapumziko, ni kufahamishe yale ambayo utayafahamu mara tutakaporudi hapa katika Mshikemshike. Serikali ya Tanzania yazidi kuwekeza kwenye miundombinu ya viwanja vya soka. Mashindano ya kuogelea kwa watu wenye ulemavu kufanyika kesho. Naam, huu ni Mshikemshike, tupate mapumziko mafupi, tutarejea. Serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeweka mikakati mbalimbali kuhakikisha kila shule inakuwa na viwanja vya michezo. Shule 10 nchini zinatazamiwa kujengwa viwanja vya michezo vya kisasa pamoja na vituo 56 vya kuibua vipaji vya michezo vinatarajia kujengwa nchi nzima kwa kila mkoa ukiwa na vituo viwili. Tuungane na Esther Sumira kwa undani wa taarifa hiyo.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Mwalimu Duniani yaliyofanyika katika wilaya Bukombe mkoani Geita baada ya ombi la walimu kuiomba serikali kuwajengea miundombinu bora ya michezo.
Sisi walimu wa Geita tunaomba angalau shule mbili teule kila wilaya ziwe na viwanja na vifaa vya kutosha kuwakutanisha walimu na wanafunzi wenye vipaji vya michezo.
Akijibu ombi hilo, Waziri Mkuu amesema kuna umuhimu mkubwa wa kila shule hapa nchini kuwa na viwanja vya michezo ili kuendeleza vipaji vya vijana.
Umefanyika uchaguzi wa shule 10 ambazo zitajenga viwanja vya kisasa vya kuanzia, na shule hizo ni shule inaitwa Matola iko mkoani Njombe, Ukombozi iko mkoani Tabora wilaya ya Urambo, lakini Morogoro Sekondari iko mkoani Morogoro, lakini shule ya sekondari Mkowe iko mkoani Lindi wilaya ya Ruangwa, Chief Serwat iko Mbulu mkoa wa Manyara, Kibasila Temeke mkoani Dar es Salaam, Chang'ombe iko Temeke mkoani Dar es Salaam, Mbeya Sekondari Darajani kule Moshi DC na Kigoma Sekondari kule mkoani Kigoma. Hizi ni shule za kuanzia ambazo serikali zinakwenda kujenga viwanja vya kisasa.
ili kuruhusu wanafunzi wa shule husika lakini kwenye wilaya na mkoa kuvitumia kwa ajili ya mashindano yao makubwa. Lakini serikali imepanga kujenga miundombinu ya michezo katika shule 56, shule mbili mbili kila mkoa, ambazo zitakuwa ni vituo vya michezo, na shule hizo zitajenga viwanja na miundombinu ya michezo kwa awamu, ambapo mkoa wa Geita shule sekondari Katoro na Kalangalalala zimependekezwa.
Nikiripoti kutoka wilaya Bukombe mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Mshambuliaji Erling Haaland ameweka rekodi mpya ya kuwa mchezaji kinara anayeongoza kwa magoli mengi ndani ya timu ya taifa ya Norway baada ya kuifungia magoli mawili dhidi ya Slovenia kwenye mchezo wa UEFA Nation 2024 wakishinda mabao 3-0. Sharif Bayona anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Haaland mwenye umri wa miaka 24 amefunga bao la kwanza dakika ya 7 na kuifikia rekodi ya magoli 33 ya nyota Jorgen Juve aliyetumikia Norway kipindi cha miaka 1920 mpaka 1930, na bao lake la pili la dakika ya 62 likampa rekodi mpya ya kuwa kinara wa magoli ndani ya timu ya taifa ya kandanda ya Norway. Haaland alianza kuitumikia Norway mwaka 2019 na ameweka rekodi hiyo mpya ndani ya michezo 36 pekee, wakati Jorgen Juve aliweka rekodi ya kufunga mabao 33 ndani ya michezo 27 ya mwanzo na aliitumikia Norway katika michezo 45, lakini mwishoni alisalia kucheza nafasi ya mlinzi wa kati. Haaland ameiongoza Norway kupata ushindi wa mabao 3-0 kama nahodha wa kikosi hicho, akichukua nafasi ya kiungo wa Arsenal Martin Odegaard anayeendelea kuuguza majeraha ya kifundo cha mguu. Hata hivyo, rekodi mpya ya Erling Haaland ya magoli 34 inamlazimu kufanya kazi ya ziada kuwafikia wakali kama Cristiano Ronaldo anayeongoza kwa kufunga mabao 132 ndani ya timu ya taifa ya Ureno, Lionel Messi mabao 109 ndani ya Argentina, huku Harry Kane akiwa na mabao 68 ndani ya England.
Nyota wa Marekani Danny Green ametangaza rasmi kustaafu kucheza mpira wa kikapu wa kulipwa baada ya kudumu ndani ya ligi ya kikapu Marekani NBA kwa kipindi cha miaka 15 tangu mwaka 2009. Taarifa zaidi na Saidi Msumi.
Green mwenye umri wa miaka 37 amesema safari yake ya kucheza mchezo wa kikapu hususan ligi ya NBA ilikuwa ya kuvutia na kujivunia, lakini sasa anajiweka kando na mchezo huo huku akijisikia fahari kubwa baada ya kutimiza miaka 37 na kuona mwili wake umeanza kuwa tofauti na huko nyuma. Green alichaguliwa kwa mara ya kwanza kujiunga na ligi ya kikapu ya Marekani mwaka 2009 akiwa chaguo la 46 katika NBA Draft mzunguko wa pili na kujiunga na Cleveland Cavaliers ambapo alidumu kwa msimu mmoja pekee wa 2009 2010. Anashikilia rekodi ya kushinda taji la NBA akiwa na timu tatu tofauti, huku akiwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza ndani ya San Antonio Spurs mwaka 2014, Toronto Raptors mwaka 2019 na Los Angeles Lakers mwaka 2020. Miaka yake 15 ndani ya NBA anashika nafasi 43 kwa kufunga michomo mitatu, yani 3 pointers 1577, huku akicheza jumla ya michezo 832 ambapo ameanza kwenye michezo 709. Green kwa sasa anahusishwa kujiunga na vyombo vya habari kama mchambuzi ndani ya ligi ya kikapu ya Marekani. Saidi Msumi, Azam Sports.
Wachezaji wa timu ya taifa ya Ugiriki wamesema kwamba walijitoa katika ushindi ulioupata wa mabao 2-1 dhidi ya England katika UEFA Nations League uliopigwa dimba la Wembley kama sehemu ya kumwenzi George Baldock. Ushindi huo umetokea wakati Ugiriki wakiwa bado wapo kwenye majonzi ya kuondokewa na George Baldock aliyekutwa akiwa amefariki katika bwawa la kuogelea katika jumba lake la kifahari lililopo Athens Jumatano jioni. Baada ya kukamilika kwa mchezo huo, mfungaji wa mabao ya Ugiriki Vangelis Pavlidis amesema katika mchezo huo walikubaliana kwamba watajitoa katika hali yoyote ili kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya England kama sehemu ya kumkumbuka mwenzao ambaye alikuwa amefariki. Tukitoka kuitazama taarifa hiyo, msimu wa pili wa mashindano ya kuogelea kwa watu wenye ulemavu yatafanyika kesho katika shule ya Shaban Robert, Dar es Salaam. Jumla ya wanamichezo 70 wameshathibitisha kushiriki katika mashindano hayo, ikiwa ni idadi pungufu kutoka ile iliyoshiriki mwaka jana ambayo ni wachezaji 82. Mashindano haya yanaambatana na programu maalum ya upimaji wa afya kwa wananchi watakaohudhuria. Tuungane. Ramadhan Mkoveka ni katibu mkuu wa chama cha kuogelea kwa watu wenye ulemavu, anasema mashindano hayo pia yatasaidia kuwapata wachezaji watakaoingia kwenye timu ya taifa ya kuogelea.
Mashindano ambayo kutafuta vipaji ambavyo vile vipaji ambavyo tutavipata tunavipeleka katika timu yetu ya taifa, Na tukishapata timu ya taifa then tunawaandaa kwa ajili ya kushindana katika mashindano ya kimataifa. Mashindano au michezo ya watu wenye ulemavu ina taratibu mbalimbali, kwa hiyo ni lazima tuwasajili katika kamati ya Paralympic ya dunia, watapata leseni, watapata daraja, hapo then wanaweza kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni mchakato kidogo ambao ni lazima tuanzie huku chini alafu tuende huko mbele. Tumeweka vigezo vya kuna kigezo cha kwanza wale wenye miaka 19 kwenda juu, na wenye miaka 15 mpaka 18, na wenye miaka kuanzia miaka 12 kushuka chini. Kwa hiyo tumegusa rika zote na jinsia zote. Kwa kikubwa pengine ambacho tunachokiangalia ni aina yake ya ulemavu. Katika michezo ya kuogelea pia tunawagawanya wachezaji wetu katika aina ya ulemavu. Kuna walemavu wa viungo, wao wana aina kama 10. Kuna ulemavu wa akili, wao wana kundi moja. Alafu kuna wale wenye uoni hafifu, wao kuna makundi kama matatu. Kwa hiyo kwa mfano mtu mwenye ulemavu wa ngozi, yeye anaingia katika, kwa sababu wengi wao wanakuwa na changamoto ya uoni, kwa hiyo wanaingia katika grupu ile ambalo kwamba wenye changamoto ya macho. Kwa hiyo tunawaweka, na wakati tunajaza form wanajaza form zetu, huwa tunawauliza hayo maswali yote, ndio tunajua kwamba huyu sasa tumweke katika kundi gani kutokana na jinsia yake, umri wake na aina yake ya ulemavu.
Katika hatua nyingine, Ramadhani Namkoveka amegusia pia kuhusiana na ushiriki wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa kwa watu wenye ulemavu.
Tulipewa nafasi ya watu wawili, lakini tulishindwa kukidhi vile vigezo ambavyo vilitakiwa. Moja ni kwamba wanatakiwa wao wameshiriki mashindano ya kimataifa. Na pamoja na hayo ndo zile sasa leseni na madaraja. Wachezaji wetu hawakuwa na hizo daraja. Tunaye mchezaji mmoja tu ambaye ameweza kufikia level hiyo, ambaye anaitwa Gerard Sokolo. Yeye alipata daraja lake 2018 nchini Kenya, ilikuwa ni mashindano ya kimataifa. Lakini tangu 2018 mpaka 2024 alikuwa hajaenda tena katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo akakosa nafasi hiyo kwa sababu zile sifa alikuwa amezikosa. Lakini tunapewa nafasi, Paralympic wanatoa nafasi kwa ajili ya wachezaji wetu kushiriki katika mashindano haya, na pia wanasisitiza zaidi ushiriki wa wanawake katika michezo, hasa mchezo wetu wa kuogelea.
Mara baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwake Ramadhani Namkoveka kuhusu mchezo wa kuogelea kwa watu wenye ulemavu, tupate mapumziko mafupi, tutarejea. Na asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike, bado upo nami Akida Kilango. Nyota Mserbia Novak Djokovic amesema mafanikio yake ndani ya mchezo wa tenis duniani yamechangiwa na kiasi kikubwa na upinzani aliokuwa akiupata kutoka kwa nyota wa Hispania Rafael Nadal ambaye ametangaza kustaafu mchezo huo mara baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia ya Davis Cup kwa mwaka 2024. Mohamed Mwamrume anakuja na simulizi kwa kina.
Djokovic mwenye umri wa miaka 37 ambaye anashikilia mataji 24 makubwa ya tenis duniani ya Grand Slam amesema upinzani uliokuwepo baina yake na Rafael Nadal umechochea kwa kiwango kikubwa mafanikio yake binafsi kwenye mchezo huo. Djokovic maarufu kama Joker amesisitiza kuwa ni taarifa mbaya kwa wapenzi wa tenis kuhusu kustaafu kwa mkongwe Rafael Nadal, hususan baada ya kustaafu kwa mkongwe mwingine Roger Federer mwaka 2022 pamoja na Mwingereza Andy Murray aliyestaafu tenis mwaka huu. Rafael Nadal mwenye umri wa miaka 38 alitangaza kustaafu mchezo wa tenis Alhamis ya Oktoba 10 na atacheza mashindano yake ya mwisho ya michuano ya kombe la dunia kwa mchezo wa tenis maarufu kama Davis Cup katika mji wa Malaga Novemba 2024 akiwakilisha Hispania sambamba na nyota Carlos Alcaraz. Kwa upande mwingine, nyota Novak Djokovic amefuzu hatua ya nusu fainali ya michuano ya tenis ya Shanghai inayoendelea nchini China baada ya kumfunga Jakub Mensik kutoka Jamhuri ya Czech kwa seti 2-1, yaani 6-7, 6-1, 6-4, na sasa atapambana na Marekani Taylor Fritz hatua ya nusu fainali Jumamosi hii.
Bingwa michuano ya wazi ya tenis ya Marekani Aryna Sabalenka, raia wa Belarus, atapambana na Marekani Coco Gauff kwenye mchezo wa nusu fainali michuano ya tenis ya Wuhan Open 2024. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Sabalenka mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni mshindi wa mataji matatu makubwa ya tenis duniani ya Grand Slam alimuondoa nyota Mpoland Magdalena Frech kwa seti 2-0, yani 6-2 6-2 na kufuzu nusu fainali ya michuano hiyo. Kuelekea mchezo wake dhidi ya Coco Gauff, Sabalenka amesema wamewahi kukutana na Gauff kwa michezo mingi ya nyuma na wamekuwa na upinzani mkubwa, hivyo ni fahari kukutana na Gauff nusu fainali. Ilhali Coco Gauff mwenye umri wa miaka 20 anayeshikilia nafasi ya 4 kwa viwango vya ubora wa tenis duniani kwa upande wa wanawake alimchapa Mpoland Magda Linette kwa seti 2-0, yani 6-0 6-4 na kufikisha ushindi wake wa 50 kwenye michezo yote ya WTA. Mchezo wa nusu fainali ya michuano ya Wuhan Open kati ya Aryna Sabalenka na Coco Gauff unatarajiwa kuchezwa Jumamosi hii nchini China.
Naam, tukitoka kutazama taarifa hiyo, tukigeukia sasa kikosi cha Ngorongoro Heroes ambacho kitashuka dimbani Jumapili kukipiga dhidi ya Sudan katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi. Na nikukumbushe tu ya kwamba Tanzania mpaka sasa, yani Ngorongoro Heroes wanashikilia nafasi ya kwanza katika kundi A wakiwa na alama 6. Tuungane na kocha magolikipa wa timu hiyo Juma Kaseja ambaye anasisitiza juu ya umuhimu wa kupata ushindi katika mchezo wa mwisho.
Magumu na ugumu wa mashindano haya unakuja kwa sababu ni nchi nyingi ambazo tunafahamiana kiuchezaji, falsafa za makocha na ukilinganisha ugumu umezidi zaidi ni kwa sababu hii ndio age ya ushindani kamili kwenye football. Kwa hiyo unaona mashindano yana ushindani mkubwa na mpaka leo hii hakuna timu ambayo imeshinda mechi zote kwenye kundi lake, sidhani. Sisi tumecheza mechi tatu, ya kwanza tumepoteza, ya pili na ya tatu tumeshinda. Mission ni
Naam, ni Juma Kaseja huyo, na nikuombe radhi kwa kukatika kwa video hiyo. Kocha mkuu wa Sheffield United ya England Chris Wilder amesema alipatwa na mshituko kuhusu kifo cha aliyekuwa mchezaji wake George Baldock aliyekutwa amefariki kwenye bwawa la kuogelea nyumbani kwake katika mji wa Athens nchini Uturuki. Wilder amemzungumzia Baldock anayefahamika zaidi kwa mashabiki wa Sheffield kwa jina la utani la Starman kuwa kifo chake kimewahuzunisha wengi na kuwafanya wapatwe na huzuni juu ya kutokea kwa kifo hicho. Alijiunga na Panathinaikos ya Ugiriki akitokea katika klabu ya Sheffield United Julai 2024 baada ya kuitumikia kwa kipindi cha miaka 7. Miamba hiyo ya baada ya kuitumikia timu hiyo kwa miaka 7 ambayo inashiriki kwenye ligi ya Championship nchini Uingereza. George Baldock aliitumikia Ugiriki kwenye michezo 12 baada ya kuruhusiwa kuitumikia nchi hiyo, huku mchezo wake wa mwisho alicheza kwenye michezo ya playoff kuwania kufuzu michuano ya Ulaya ya Euro 2024 walipoondolewa na Georgia. Na nilikufahamisha pia katika taarifa ambayo ilipita muda mchache uliopita kwamba Ugiriki katika mchezo waliopata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya England waliudedicate ushindi huo kwenda kwa mchezaji huyo. Lakini kwa kumiliki kisimbuzi cha Azam TV ni kukumbusha kwamba una nafasi ya kutazama michezo ya mpira wa kikapu ambapo vijana watakipiga dhidi ya Outsiders katika mchezo utaonekana mubashara kupitia Azam Sports 3, lakini Australia wenyewe watakipiga dhidi ya Dar City. Michezo yote hiyo utaishuhudia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Na kwa kuhitimisha Mshikemshike, ni kufahamishe yale ambayo tulikuwa nayo usiku huu. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yarejea nchini, maandalizi kuikabili DR Congo yaanza rasmi. Orodha ya makocha waliofukuzwa kazi ligi kuu soka ya NBC yazidi kuongezeka. Na Diego Martinez kuivusha Las Palmas salama. Ndio huyu mwamba ambaye umetoka kumwona hapo. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango Akidu Kaida, nikutakie uwe na usiku mwema.